Kwa kweli unalionaje ukiwa kama star ambaye umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu?
Na mimi ni shabiki yake na nimempokea vizuri sana, to be honest, lakini bado sijasema kwamba ni Diamond wa kike. Unajua katika mziki kuna ushindani. Leo mtu anatoa nyimbo hii, kesho anavuma yeye anakuwa vizuri zaidi, kesho kutwa, you understand? So ni ngumu kusema kwamba ndio Diamond kwa sababu so far she's just here, bado hajafika international tukaona anafanya vipi na vitu kama hivyo. So time will tell.
Usiku wa leo pengine kwa vile ambavyo umemsikiliza kwenye ngoma tofauti tofauti, nini haswa ambacho unahisi kinaweza kika happen ndani huko?
It's unpredictable. Wasafi wako always unpredictable.
Yeah.
Yes, wako unpredictable sana. So siwezi nikasema, ila nimejitayarisha kwa chochote, kushtuka, kufurahia na vitu kama hivyo. Yes.
Una wish pengine mambo kama hayo yanatokea upande wa Bongo Movies kwa hiki ambacho kinatokea hapa leo kwa Zuchu?
Definitely, definitely na wish kwamba kungekuwa na vitu kama hivi. Sio Zuchu tu, hata kihusiana na kama Bongo Movie iende kama Bongo Flava inavyoenda, natamani pia, kwa sababu Bongo Flava wanapiga hatua zaidi ya Bongo Movie katika vitu vingi sana. So I would wish for that.
Bongo Movie tunakuwa mahali.
Ah, bado sijajua brother, mtihani ni mzito sana. Hauna A, B wala C.
Yeah. Upo kwenye ndoa if I'm not mistaken.
Yes.
Juzi tumekutana na changamoto ya kumwona Shilole amepigwa na mume wake Roda. Nikasema kumbe hivi vitu vinatokeaga pia kwa mastaa, unapigwaga nayo?
Ah, ndugu yangu, ndoa ni ya watu wawili. Lakini siwezi nikasema kwamba ninapigwaga. No, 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 no. Sipigwagi wala sijawahi kupigwa.
Natamani kufahamu comment yako baada ya kuona post ya Shilole.
Hapana. Ndoa ni ya watu wawili kama ninavyosema, na mimi ninaambia watu kila siku kwamba tukemee kile kitu ambacho Uchebe amekifanya. Sio kitu kizuri kabisa kwa mwanamke yote, sio Uchebe tu, sio Shilole tu, mwanamke mwingine yoyote kupigwa sio sawa. Lakini tuishie sebleni, chumbani tumwachie Shilole mwenyewe. Ndio. Tumshauri Uchebe, tumkemee Uchebe, unachokifanya sio. Lakini kumwambia oh Shilole achana na Uchebe, mtu mwenyewe una matege. Yote yalikuwepo kuanzia mwanzoni unajua. Na tulimkubali Uchebe kama alivyokuwa. Ila tatizo lipo kwenye kumpiga mke wake. So utege wa Uchebe, sura ya Uchebe na mengine yote ambayo haihusiani na kipigo tunacho kikataa vilikuwa viko sawa mbele yetu na dada ambaye alikuwa ameolewa ambaye ni Shilole. So tusitoe chuki zetu binafsi kwa kutumia mwavuli wa kile kinachoendelea.
Kwa mtazamo wako, kile ambacho nilikiandika Shishi sasa akisema kwa sasa hivi yeye sio mkewe tena, wewe ni mtu ambaye umekuwa kwenye ndoa kama ninavyosema na nini, unadhani ilikuwa ni maamuzi sahihi?
Ndugu yangu, mimi nakwambia ukisikia ndoa ya watu wawili, yani ukiona mapenzi kwanza, sio ndoa, mapenzi, kimbia ufe. Unajua nini nasema? Mapenzi ambayo hatujui mzizi wake, yani ni kama mti, unauona tu majani lakini mzizi hujui umeenda kiasi gani. Kumbuka Uchebe na Shilole sio mtu na boyfriend wake. Kama ni ndoa sio mwaka mmoja la miaka miwili, wamedate kwanza. Muda wote wako hicho kipigo hakijaanza leo lakini alikuwepo. Kimbia bro.
Wengine wamekuwa wanaongea kwamba Shilole maybe anajiweza sana kiuchumi, so hii kidogo imekuwa inafanya mwanaume achukuliwe poa hivi. Wewe ukiwa kama star lakini mtu ambaye umeingia kwenye ndoa, do you think ni kitu na una hela vile vile? Unafikiri labda mwanamke anavyomzidi kipato mwanaume kwenye ndoa inakuwa inaleta shida?
Unaposema kumzidi kipato unamaanisha kwamba yani kulingana na kazi zake Shilole live kwa mwanaume mwenye akili, hilo sio tishio. Anatakiwa wake. Kuna baadhi ya wanaume ambao kinakuwa ni tishio, anaanza kuwa control freak, narcissist. Unajua eh? Mwanamke ni mtu kama huyo, I don't think kama anakufaa. Kwa sababu kama ni mwanaume anayekupenda kwa anatakiwa kuona unakuwa zaidi. Hata ukimpita anatakiwa kuwa anavimba kwamba mke wangu, ana hela, yani na female version of a hustler, unanielewa? Lakini kama atakuwa hamsupport, then that man is not right.
Chochote cha kumalizia kwenye usiku huu wa Zuchu?
Tuone kitakachojiri, bado muda unaruhusu.
Asante kwa time yako.
Haya, asante. Tunaendaje jamani?
Pita huku.
Jamani.
Be careful.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.